Naitwa Happyness Mtutwa, Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Mwanza. Kimsingi sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 ndio inayowapa halmashauri zetu zote mamlaka ya kupanga miji na kusimamia uendelezaji wa maeneo yaliyoko chini yao. Na kwenye ile sheria kifungu cha 4(1) A na B kinazungumzia namna ambavyo hawa waliopewa hizo mamlaka kwa maana ya halmashauri majukumu yao katika kusimamia uendelezaji wa vile viwanja, kuhakikisha kwamba vinaendelezwa vizuri kwa utaratibu mzuri, kwa ufanisi, kwa namna ambayo vitaleta tija kwa watumiaji wa hiyo ardhi na wamiliki wa ardhi. Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta miradi mingi ya ujenzi kwenye halmashauri zetu, na kama ambavyo tumeshuhudia leo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula alikuwa anakagua miradi mbalimbali iliyoletwa kwenye mkoa wetu wa Mwanza, lakini hasa kule manispaa ya Ilemela ambako pia kuna miradi mingi ya ujenzi inaendelea kupitia hizi fedha zilizoletwa katika mkoa wetu. Lakini tumeona jinsi ambavyo kwenye haya maeneo maendelezo yamefanyika tofauti, kwa maana ya kwamba yale matumizi bora ya kiwanja si sawa na ambavyo ilitakiwa kuwa. Yaani naweza nikasema matumizi ya kiwanja sio mazuri. Unakuta eneo ni kubwa, halmashauri wana eneo kubwa ambalo labda wangeweza kujenga shule, wangeweza kupanga vizuri wakajenga nyumba za walimu, labda na kuwa na viwanja vya michezo kwa ajili ya wanafunzi na sehemu za kukutania na kadhalika. Lakini unaona namna walivyopanga ujenzi kwenye vile viwanja sio katika ubora na ufanisi na ile tija ambayo ingeweza kuwanufaisha zaidi hata wao watumiaji wa yale maeneo. Kwa hiyo naweza kutoa rai kwa mamlaka za upangaji, ni jukumu lao hilo pia. Tusije wakajisahau wakasimamia tu waendelezaji wa maeneo mengine wakasahau maeneo yao wao wenyewe. Kwanza kabisa wanatakiwa kuyapima na kuhakikisha yote yana hati ili kuzuia uvamizi kwenye maeneo yao. Lakini sio tu kuyapima na kuwa na hati, hata yanapoendelezwa pia ufuatiliaji uwepo wa namna bora ya kutumia zile ardhi, kwa maana ya kwamba kile kinachoendelezwa pale ni jukumu lao kuangalia ufanisi wa matumizi ya ile ardhi sawasawa na sheria inavyowataka, hivyo vifungu ambavyo nimevitaja. Lakini sisi kama ofisi ya Kamishna wa Ardhi Mkoa wa Mwanza, mmetuona mara kadhaa, na sisi tunaendelea kutembea kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kufanya vikao vya kuwasikiliza wananchi, lakini pia kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa wao kupata hati. Maeneo mengi hasa kwa manispaa ya Ilemela yamepimwa, lakini bado mwitikio wa watu kwenye upatikanaji wa hati bado haujawa kujitosheleza. Tutasema kwamba tutafurahi tukiona 90% au 100% ya maeneo yaliyopimwa yana hati. Na kama ambavyo sasa hivi gharama za umilikishaji zimepungua, mmemsikia Mheshimiwa Waziri akisisitiza, tunatamani wananchi wengi wajitokeze kwenye kumilikishwa. Sisi kama ofisi tumejiandaa vizuri pamoja na wataalamu wa sekta ya ardhi wa manispaa ya Ilemela kuboresha huduma, lakini kuwafikia walipo. Tunapanga kuwafikia walipo kata kwa kata, mtasikia matangazo mbalimbali ambayo tutayatoa ili kuboresha huduma. Mtu akilipia anapata hati yake hapo hapo ndani ya siku 2-3 kulingana na mazingira yaliyopo.